Crazy Rocket now available on PMBet.
Habari za asubuhi, eh? Habari za usiku.
Habari za
Za usiku.
Usiku wa manane.
Upo vizuri lakini.
Niko vizuri alhamdulillah. Niambie.
Safari inaanzia hapa Dar es Salaam kuelekea Ghana. Pengine maandalizi na utimamu wa wachezaji mpaka hivi sasa upoje kuelekea Ghana?
Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumekuwa na session mbili hapa kuelekea kwenye hii safari, na session hii ilikuwa ni recovery kutokea kwenye mchezo uliopita, lakini tumekuwa na session za gym pia na wachezaji takriban wote ukimwondoa Joyce Lomalisa ambaye hatakuwa kwenye safari hii, wengine wote wako salama kabisa na wako tayari na morali kubwa na ari kubwa kwenda kuhakikisha wananchi wanapata furaha ambayo tunaisubiri kwa hamu kwenye Champions League, furaha ya kupata matokeo ya ushindi. Tumeshapata sare, tumeshapoteza mchezo mmoja, tunakwenda mchezo wa tatu na wananchi wanasubiri kufurahi kwa maana ya kupata point tatu kwenye Champions League.
Umezungumza kuhusu Joyce Lomalisa Mutambala. Tuliona alipata majeraha katika mchezo uliopita. Pengine hii ni kama ni serious injury.
Daktari alikuwa anamfanyia check up siku ya jana. Kwa hiyo tunasubiri ripoti yao madaktari, japo ripoti ya awali ambayo nilizungumza na Dr. Moses Etutu aliniambia sio jeraha kubwa sana, lakini wanasubiri wamalize kufanya check up then wanatupa majibu ambayo tutakuja kuwajulisha wanachama na mashabiki wetu juu ya jeraha la Joyce Lomalisa.
Ni Lomalisa pekee ndiye ambaye atasalia Dar es Salaam ama kuna wachezaji wengine pia, na pia mmesafiri na kikosi cha wachezaji wangapi?
Taarifa za wachezaji kamili, orodha na nini inapatikana kwenye application yetu ya Yanga. Tunataka wanachama, mashabiki walipie shilingi 2,000 waende wakasome taarifa exclusive kama hizo kwenye application yetu.
Mnaondoka hapa kwenye group D mna alama moja. Na mchezo umetolewa, umepelekwa mji mwingine kule Ghana kama walivyozungumza kwamba ndio maana mnaenda mapema. Hii inawapa ka pressure kokote kuelekea mchezo huu?
Pressure lazima iwepo kwa sababu tupo kwenye Champions League, ni mechi ambazo kila baada ya dakika 90 kumalizika hesabu zinakuwa zinabadilika. Kwa hiyo lazima uwe na pressure kwenye kila mchezo na uwe na maandalizi tofauti. Tulivyojiandaa na Al Ahly Dar es Salaam inabidi ikawe mara mbili yake tunavyoenda kujiandaa kucheza na Medeama kule kwao. Tunajua utakuwa mchezo mgumu kwa sababu wenzetu sasa hivi wako na confidence kubwa baada ya kushinda mchezo wao nyumbani dhidi ya Belouizdad, na huenda wakawa wanatuchukulia poa kwa sababu sisi tulifungwa na Belouizdad na wao wakawa wameshinda na Belouizdad. Kwa hiyo sisi tunatambua watakuwa kwenye ari kubwa wenzetu, tutakuwa na hali kubwa ya kujiamini, na hiyo ndiyo moment ambayo tunatakiwa tuingie kwa umakini mkubwa sana tuweze kuhakikisha tunapambana nao na kupata matokeo mazuri. Hautakuwa mchezo mwepesi, lakini pia Young Africans sio mpinzani mwepesi. Kwa tunaamini mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu sisi tuna uhitaji wa kushinda mchezo. Hatuendi pale Ghana kucheza mechi tu kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Tunakwenda kutafuta matokeo mazuri kwa ajili ya kuweka hesabu zetu vizuri kwenye kundi letu.
Historia ipo kwa ajili ya kutufunza. Mchezo wa mwisho kucheza na Medeama pale mlipoteza goli 3, ilikuwa ni mwaka 2016. Safari hii tutarajie kitu gani zaidi Ali?
Tutarajie kuifuta hiyo historia kama ulivyosema. Tunakwenda tukiwa na mengi sana kichwani kwa sababu ya matokeo ambayo tuko nao sasa hivi. Haya masuala ya miaka ya nyuma tulifungwa ngapi, hayo yapo tu kwenye historia, lakini kitu ambacho kinatumiza kichwa sasa hivi ni alama zetu kwenye kundi letu, ndio focus tunaiweka hapa. Hii Champions League unacheza tuna hesabu. Kama ulifeli somo la hesabu hapa kwenye Champions League kichwa kitakuuma.
Okay.
Lazima ucheze na hesabu zako vizuri. Pointi zibakia ngapi, unatakiwa upate ngapi, mwenzako afanyeje, ifanyeje.
Ndio ule mchezo wa tuki waki. Wakishinda tukidraw.
Kabisa kabisa. Ndio maana unatakiwa upige hesabu zako vizuri kabisa kwenye hii Champions League. Kwa hiyo tunakwenda tukijua tunajua kabisa kuna historia ipo imeshawekwa miaka ya nyuma, lakini sisi kinachotuumiza kichwa ni namna gani tunaweza kupanga hesabu zetu vizuri kwenye hatua hii ya makundi tukaweza kukata katikati ya kwenda hatua robo finali.
Kama alivyozungumza wao, pengine hivi sasa ukiachana tunakuweza kupata matokeo mchezo uliopita dhidi ya CRB, na hivyo waliwafunga pale nyumbani kwao na hapo walitoa draw ama sare ya 1-1. Pengine wao wanaingia na mentality ya kwamba wanawaweza. Nyinyi mnaenda na mentality gani kwao Medeama?
Sisi tunataka kwanza watu wazie hivyo hivyo kwamba wanatuweza, ili ikatupe nafasi ya kuwa na concentration kubwa kwenye huo mchezo. Sisi tumekwambia lengo letu ni kwenda kufanya vizuri pale Ghana. Yaani hata tungekuwa tunacheza na timu ya taifa ya Ghana. Lengo letu kwenye mchezo huo ni kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi hatutajali wao wanatuwazia vipi. Sisi tunakwenda na mawazo yetu ya kutafuta matokeo mazuri pale Ghana. Mechi imetolewa Accra, imepelekwa Kumasi, Lakini kwa flight ni mwendo wa dakika zisizozidi 50. Kwa hiyo sio safari ndefu sana kwa flight. Kwa hiyo tunaamini tunawahi mapema, tutakuwa na muda wa kupumzika wa kuweza kufanya. Morocco.
Bwana Morocco.
Anko vipi?
Kiswahili kinapanda.
Kachangamka, nataka nimwambie kachangamke na kwenye goli la wapinzani. Yuko anachangamka airport.
Okay. Anaelewa.
Ali, kwenu nyinyi inaongezea nini kucheza na Medeama ambayo mnajua imeshika hatima yenu ya kufuzu robo finali?
Medeama kwanza hajashika hatima yetu. Medeama hajashika hatima yetu, sisi hatima yetu wote hao wanahusika na sisi. Huyu Medeama anahusika, yule Belouizdad anahusika na Al Ahly pia kule kule Cairo anahusika pia na hatima yetu. Kwa hiyo wote hawa watatu waliokuwa mbele kwenye kundi letu wanahusika na hatima yetu. Tutadili nao inavyotakiwa mtu kudili akiwa anahusika na hatima yako. Wewe unacheka nini?
Hamtazami Medeama peke yake.
Si wote wapo kwenye kundi letu shehe. Na yeye yumo.
Mmoja.
Hatutazami mtu mmoja. Sisi tunatazama wote watatu wametushikia pointi zetu, tutakwenda kupambana nao tuzichukue. Najua haitakuwa rahisi lakini tutapambana nao kwa sababu tunataka twende kwenye robo finali.
Wananchi Hatujamaliza.
Tumemaliza?
Wananchi kwa mchezo uliopita kwa hapa nyumbani.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.